Shalom, shalom mwana wa Mungu, asanteni kwa kusubscribe, asanteni kwa kulike, Mungu awabariki. Tumeshaangalia story yetu kuanzia ambavyo nilipoteza mimba 4 baada ya kupewa zawadi na hatimaye Roho Mtakatifu akanifungua kwenye vifungo na nikaweza kubarikiwa watoto watatu. Kumbuka story yetu inaendelea, usiache kulike, usiache kusubscribe. Asanteni sana kwa viewers wote mnaoendelea kuview, kwa subscribers wote mnaoendelea kusubscribe. Mungu awabariki sana. Tunaendelea leo. Leo tunaendelea na mada yetu inayosema fahamu mbinu au siri za kupokea baraka zako. Fahamu mbinu au siri za kupokea baraka zako. Mungu awabariki sana. Ninaitwa Magreth Kulwa Lali, ni mfamasia, afisa ustawi wa jamii, pia ni mwalimu wa watoto katika kanisa letu zuri la TAG Sayuni. Tukianza kabisa, mara mwisho tulikumbuka unaenda kwenye ATM machine unataka kutoa pesa. Unawezekana unakumbuka password lakini kadi yako ATM kadi kumbe ime expire. Au unajua password ya ATM kadi yako iko vizuri lakini kumbe ATM machine haina fedha. Sasa tujue kwanza, ili uweze kupata baraka kutoka kwa Mungu, nini ambacho unapaswa kuwa nacho? Ni kama vile unavyoenda sasa kuchukua pesa. Moja ya kwanza kabisa ambayo ni ya muhimu sana na kila kuanzia kwenye episode ya kwanza naiongelea ni ile sura ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Tukisema hatuna dhambi twajidanganya, wala kweli ya Mungu haimo ndani mwetu. Lakini tukikiri tukaomba rehema, Mungu wetu ni wa rehema naye anatusamea. Basi katika mbinu ya kwanza kabisa ya kuweza kuteka baraka zako au ya kuweza kutoka kwenye gereza ambalo yamkini adui amekufungia. Na kumbuka kidogo tuliona unaweza ukawa kwenye gereza kwa sababu moja, huenda ni laana ambayo ilikuwa kwenye vizazi vilivyopita vya mababu zetu. Mbili, ni kama vile mimi ambavyo nilikuwa nimepokea zawadi, kumbe ilikuwa ina manuizo. Au tatu, huenda ni matendo tunayotenda wenyewe yametuingiza kwenye magereza ambayo tunashindwa kupokea baraka zetu. Kwa hiyo, iwe ni laana ya vizazi vilivyopita, maana ukisoma kwenye ile Ezekiel sura ya 18 mstari wa 2 unasema baba zetu wamekula zabibu mbichi, watoto wamepata ganzi. Lakini ukija kusoma Yeremia ile sura ya 31 mstari wa 9 unasema mithali hii ya kwamba baba zetu wamekula zabibu kavu mbichi na watoto kupata ganzi haitatumika tena, kwa sababu neno linakuja kusema roho itendayo dhambi ndiyo itakayoonja mauti, mwana hatachukua uovu wa babaye. Na ukisoma Ezekiel sura ya 18 mstari wa 20 nao unasema roho itendayo dhambi ndio itakayoonja mauti, mwana hatachukua uovu wa babaye. Kwa hiyo sasa, katika siri ambayo unabidi uijue kama mwana wa Mungu, ya kwanza kabisa ni kwenda mbele za Mungu kwa toba. Tunaenda mbele za Mungu kwa toba kwa kutumia mistari, maandiko yaliyokuwa kwenye Biblia. Tukiangalia Isaya 1:18 neno linasema, haya njoni tusemezane. Dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, atatuosha. Zijapokuwa nyekundu kama damu, atatusafisha. Tutakuwa weupe kama theluji. Kwa hiyo tunasimama na lile andiko tukienda kuomba rehema. Wakati huo huo tunapokuwa tunaomba rehema, tukumbuke neno linasema katika ile Mithali 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha, Mungu ni wa rehemu, atamrehemu. Kwa hiyo namba moja katika toba ni kuziungama dhambi, whether tulifanya sisi au vizazi vilivyopita. Lakini sambamba na hiyo, tunapoenda kuziungama zile dhambi, tumeambiwa katika Mithali 28:13, azifichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha. Kwa hapo inabidi pia tumwombe Roho Mtakatifu atusaidie. Kumbe tunapoenda kuomba toba, wakati huo huo yale matendo inabidi tuyaache. Matendo ambayo ni ya watu wa Misri, matendo ambayo ni yanaturudisha tusipokee baraka zetu, inapaswa tuyaache. Na kumbuka umeshaomba toba ndio kwa kusimamia hayo maandiko, na andiko lingine pia, maandiko yako mengi kwenye Biblia, mimi nimesema tu machache. Pia ile Zaburi 103 naipenda sana. Ule mstari wa 3 inasema atatusamee maovu yetu na kutuponya magonjwa yetu. Kwa hiyo yamkini gereza lako ni magonjwa. Kwa hiyo unasimamia na huo mstari kwa ajili ya toba. Wakati huo huo unamkumbusha Mungu kwamba umesema utaturehemu na utatuponya magonjwa yetu. Na katika hiyo Zaburi 103 mstari wa 12 neno linasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo atakavyotutenga na dhambi zetu tukiomba. Kwa hiyo tunapata faraja kubwa sana tukijua kwamba tunapoenda mbele za Mungu kwa kutumia neno lake, Yeye ni mwaminifu, anayelitazama neno lake na kulitimiza. Kuna andiko moja huwaga nalipenda sana, Isaya 55. Kwa kifupi ile sura yote ya Isaya 55 naipenda. Lakini pale tukienda specific kwenye ule mstari wa 8, mawazo ya Mungu sio mawazo yetu. Mawazo yake yako juu sana, njia zake ziko juu wala hazichunguziki. Na ukishuka pale chini kidogo katika hiyo Isaya utaona anasema, Mungu anasema kama mvua inyeshavyo na theluji hairudi. Ikija chini, aliyepanda mbegu atavuna, watu watajipatia chakula. Ndivyo na ilivyo neno lake. Neno lake halirudi bure. Kama amesema ataturehemu na kutuponya magonjwa, ndivyo inavyoenda kuwa. Ukisoma ile Wafilipi 4:6 neno linasema, msijisumbue kwa jambo lolote, bali kusali, kuomba na shukrani. Kwa hiyo baada ya kufanya toba, tukumbuke Mungu ameturehemu. Yaani unapofanya toba kuna kitu ulifanya au ndo kama hivi tunaomba kwenye vizazi ambavyo hatujui yamkini walitenda makosa. Sasa inabidi uachie kuanzia ndani ya moyo wako. Usibebe tena lile kosa au ukawa unawaza, maana sema msiyatafakari ya zamani wala msiyawaze tena. Yaani kama kitu umeshaomba rehema, amini imekuwa katika ulimwengu wa roho, Mungu amekusamehe, ametusamehe na mambo yamekuwa mapya. Na baada ya kuomba rehema, tukisoma ile Yohana 1:12 neno linasema, bali wale wote waliompokea amewapa au ametufanya kuwa wana. Kasome Yohana 12, Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Wale wote ambao tumemwamini Mungu, tumemwamini kwa kupitia Yesu Kristo, ametupa nafasi ya kufanyika kuwa wana. Na kumbuka hata katika hali ya kidunia ya kawaida, nyumbani pale kunaweza kuwa kuna mwana na msaidizi. Napenda kutumia neno msaidizi, lakini kwenye Biblia wanasema mtumwa. Anakuambia hivi, mwana ndiye atakayerithi, si mtumwa. Lakini sasa wewe tayari umekuwa mwana. Sasa na Yohana 1:12, umemwamini ndio Yesu, umeshafanyika kuwa mwana. Ninapenda nikisoma ile ya Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tunaona pale neno linasema, mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Yaani mrithi anapokuwa ni mtoto hana tofauti na mtumwa. Unajua kufanyika wana, unakuwa mtoto ndio, lakini unakuwa. Lakini wanasema mrithi ajapokuwa mtoto hana tofauti na mtumwa. Iko hivi, unapokuwa mtoto, hata kama ni mali umeachiwa, lazima kutakuwa kuna watu wakubwa wa kuzisimamia. Hutaweza kuzienjoy bado mpaka utakapokuwa mkubwa sasa ukabidhiwe. Na katika tu hali ya kidunia tunaona wazazi wanaondoka, wanaacha mali nyingi, ni za mtoto ndio, lakini wapo watu wanasimamia, mwisho wake wanazitapanya mpaka mtoto anakuja kuwa mkubwa, kashapitia mateso ya kutosha, wakati mwingine hata zile mali hawezi kuzikuta tena. Sasa kama wewe ni mtoto, tumeshafanyika wana wa Mungu, tusikubali basi kubaki kuwa watoto wadogo, inabidi tukue. Maana mrithi hawapo mtoto, maanake anapokuwa ni tunasema bado akiwa na umri mdogo, anapokuwa bado hajakuwa. Sasa sisi katika roho tusipozitambua zile siri za Mungu ili tukakua, tukazidai zile haki zetu sawasawa na neno lake, sawasawa na mapenzi yake, huku tukitembea katika njia ya haki, ndi vile pale ambapo unaposema mrithi hawapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Kwa wakati mwingine ni gereza, mtu umefungwa gereza la utasa, mtu amefungwa kwenye gereza la magonjwa, mtu amefungwa kwenye gereza ambalo wewe mwenyewe unalitambua. Wakati mwingine ni ndoa, ndio uliomba ndoa, Mungu amekupa ndoa, lakini ndoa imekuwa ndoano. Wakati mwingine lile gereza kama ambavyo tumeona, yamkini wazazi walikula zabibu kavu, zabibu mbichi, watoto tukapata ganzi. Lakini sasa tumelijua, ukishakuwa wewe ni mwana wa Mungu, ukalijua neno kwamba unaweza ukaomba rehema, ukamkumbusha Mungu kwamba roho itendao dhambi ndio itakayoonja mauti, mimi sitaweza kuchukua uovu wa vizazi vilivyopita. Mungu wetu ni wa rehema, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi ndivyo anavyotutenga na dhambi zetu. Lakini sasa pia umeshafanyika kuwa mwana ndio, lakini je, unaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu? Maana tumeona kwenye ile Mithali 28:13. Ndiyo, anayeficha dhambi hatafanikiwa, anayeziungama na kuziacha ndiye atakayerehemiwa. Je, tunaziungama dhambi zetu na kuziacha? Maana tusipoziacha ndo tunaendelea kuwa ndio, umeshasema umemkiri Yesu, lakini sasa unapotenda dhambi, maana wanasema Yohana 3:16, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ukishamwamini Yesu haupaswi tena kupotea. Ukishamwamini Yesu unatakiwa uwe na uzima wa milele.
Kwa hiyo tumuombe Mungu, tumuombe Roho Mtakatifu, sambamba na kuendelea kuomba toba kila siku, sambamba na kuendelea kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini tukumbuke, ili tufanyike wana, lazima tuzaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili sio kuzaliwa kwa damu na nyama, ni kuzaliwa kwa kumwamini Yesu, kwa kumpa Yesu maisha, kwa kubatizwa ubatizo wa maji na wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ile andiko moja ambalo ninalipenda la Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Tubuni basi ili ziweze kuja zile siku za kurejeshwa, nyakati za burudani. Kwa hiyo nakukumbusha wewe ambao ulikuwa ni mtoto wa Mungu ukarudi, au yamkini hujawahi kumpa Yesu maisha, mpe Yesu maisha yako, hautajuta. Maana neno linasema katika Waebrania 4:12, neno la Mungu li hai tena lina nguvu, ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Kama Mungu amekuja kusema kwenye hii Matendo 3:19, tubuni basi mrejee ili zipate kuja nyakati za kuburudika. Sijui upo kwenye gereza gani. Sidhani kama kuna mtu yuko gerezani anaburudika. Kila aliyekuwa kwenye gereza ni kulia na kusaga meno. Iwe ni gereza la magonjwa, iwe ni gereza la utasa, iwe ni gereza la kufeli, gereza ambalo maisha yako hayaeleweki. Basi njoo kwa Yesu, mpe Yesu maisha yako. Tembea katika njia ambazo zinampendeza. Lakini pia kumbuka, mwana anapokuwa mdogo hana tofauti na mtumwa. Kwa hiyo inabidi pia tukue na tumwombe Mungu atusaidie, Roho Mtakatifu atusaidie. Ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 4, pale tunaona story ya Musa. Alikuwa anachunga. Alipokuwa anachunga akaona kijiti kinawaka moto. Alisemaje? Alisema nitageuka niyaone maono haya makubwa. Ha? Alisema nitageuka na aligeuka. Alipogeuka pale ndipo malaika alipomwambia vua viatu, mahali hapa ni patakatifu. Kwa hiyo ya kwanza inabidi tugeuke wapendwa. Tugeuke tulipo. Hilo gereza ulilokuwepo humo ndani, hata kama umefungiwa ni kwamba huwezi kugeuka. Huwezi kugeuka katika mwili, geuka katika roho. Geuka ili uweze kuona maono makubwa, uweze kuona mipango mikubwa ambayo Mungu amepanga juu ya maisha yako. Lazima tugeuke. Pia tukisoma kwenye ile sura kitabu Biblia Mwanzo sura 19 kuanzia pale kwenye mstari wa 16, tunamwona Mungu alikuwa ametuma malaika wakaiharibu Sodoma na Gomora. Walipofika pale walimkuta Lutu. Lutu alikuwa ni mtoto wa kaka yake na Ibrahim. Kwa hiyo Lutu alikuwa anaishi pale pamoja na familia yake, yeye, mke wake na mabinti zake wawili. Malaika wale walivyoenda pale aliwakarimu, aliwatendea mema, aliwapokea, akawatendea mema na wakawa wamempenda, wakamwambia sasa atoke kwa sababu anataka kuharibu ule mji wa Sodoma na Gomora. Wale mabinti zake Lutu wawili walikuwa wameposwa. Kwa hiyo Lutu alichofanya, maana aliambiwa atoke na watu wa nyumbani kwake, alienda akawafuata wakwe zake wale, akawaambia habari za Yesu, akawaambia habari za wokovu, kwamba watoke mahali pale. Yaani ndio kama sasa tunavyoambiwa, hilo gereza ulilolifungiwa bila kumpa Yesu maisha huwezi kutoka. Lutu baada ya kuambia wale wakwe zake, walimwona kama mtu anayecheza mbele yao. Walimwacha wakaendelea kula starehe zao za Sodoma na Gomora. Kwa hiyo Lutu akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, malaika wakawa wanamwambia wabebe vilivyo vyao waondoke, kwa sababu ule mji unaenda kuteketezwa. Lutu kwenye ule mstari wa 16 tunamwona aliendelea kusita sita, lakini kwa rehema na neema Mungu alivyokuwa amempenda, malaika alimshika pamoja na mabinti zake na mke wake wakatoka. Na walipokuwa wanatoka, malaika waliwaambia msigeuke nyuma, jiokoeni nafsi zenu. Lakini tunamuona mke wake Lutu alifanyaje? Mke wake Lutu aligeuka nyuma, na pale pale aligeuka. Alivyogeuka nyuma kuangalia nini kinatokea Sodoma na Gomora, aligeuka na yeye akawa nguzo ya chumvi. Mungu akubariki sana. Ninaitwa Magreth Amani Munisi, ni mfamasia, pia ni afisa ustawi wa jamii, na kwa neema Mungu ameniokoa, na nilipitia mateso ya kupoteza mimba 4. Ukipitia story yangu kwenye episode zilizopita utaona jinsi ambavyo niliteseka kuanzia Muhimbili, mimba ya kwanza ilikuwa Lugalo, ya pili Muhimbili, ya tatu na ya nne nilikuwa Iringa, anafanya kazi Iringa Manispaa, na mimba ya tano, ya sita na ya saba Mungu kwa neema alinibariki watoto watatu. Ninasimulia story ambayo ni miaka 10 iliyopita, nimemuona Mungu. Na wakati nahangaika kutafuta mimba, maana nilihangaika kwanza kwa miaka kama 3 bila kubeba mimba. Baadaye nikabeba nikawa ndo zinatoka. Nilikuwa kila nikisali namwambia Mungu, ukinibariki nitatoka na kusema matendo yako makuu. Ni miaka 10 sasa sikuwa nimetoka. Ila kila ninapokuwa ninasali Mungu ananiambia uliweka nadhiri hujaitoa. Sasa nimekuja kuambia habari nzuri, habari za wokovu. Mungu anaokoa, Mungu anatutoa katika magereza. Tukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 12. Kila siku napenda kusema Yakobo na Petro walikamatwa na Herode wakawekwa gerezani. Kumbuka walikuwa ni watumishi wa Mungu na Yakobo aliuliwa na Herode mfalme. Petro alikuwa gerezani anasubiri na yeye zamu yake ya kuuliwa, lakini kanisa liliomba kwa juhudi na malaika alimfuata Petro kule gerezani akamtoa. Kwa hiyo na wewe, Mungu kupitia mahubiri haya, kupitia histori hii, ninamuomba Roho Mtakatifu akakupe neema. Ilo gereza ulilofungiwa, yamkini ni wewe, yamkini ni watoto wako, yamkini ni memba yoyote wa familia yako. Neema ya Mungu ikakutosha ukatoke huko gerezani. Kumbuka Musa alipoyaona yale matendo ya Mungu, kijiti kinaungua, alisema nitageuka niyaone maono haya makubwa. Na kwa neema aligeuka na Mungu alimtumia kuwavusha wana wa Israeli. Lakini pia kumbuka, tunamwona Lutu alikuwa Sodoma na Gomora. Haijalishi wewe uko sehemu gani, Mungu ana uwezo bado wa kukutoa mahali hapo. Lutu alienda kuambia wakwe zake. Aliporudi yeye mwenyewe bado akawa na sita sita. Lakini Mungu kwa neema alimtumia yule malaika, alimshika mkono na alimwambia tuondoke. Na waliondoka, hawakuangamia pale Sodoma na Gomora. Najua na wewe ulipo hutaangamia. Hutaangamia kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Maana Mungu anasema hakuja ili tupotee, bali tuwe na uzima wa milele, tena tuwe nao tele. Ni neema ya Mungu. Ninajua umepata kusikiliza ujumbe huu, utalike, utasubscribe, utashare na marafiki zako, utashare na ndugu jamaa na marafiki. Neema ya Mungu itutoshe. Tukisema hatuna dhambi twajidanganya na wala kweli ya Mungu haimo ndani mwetu. Lakini tukikiri, tukaomba rehema, Mungu wetu ni wa rehema, anatusamee na kututengeneza kila itwapo leo. Tukisoma ile Timoteo ya kwanza sura ya 4 mstari wa 6, neno linasema, uwakumbushe ndugu mambo haya, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo. Mimi nimeongea, lakini wewe unaweza ukashare tu kwa kutumia hii clip. Mungu anasema katika Timoteo, waraka wa kwanza wa Timoteo sura ya 4 mstari wa 6, uwakumbushe ndugu mambo haya, nawe utakuwa mtumishi wa Kristo Yesu. Kuna neno linasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. So lazima uende huko barabarani ukahubiri habari njema kama huwezi, lakini kwa kushare clip hii, na Mungu akubariki. Naitwa Magreth, nawapenda na tukutane wakati mwingine. Mungu akubariki sana.